Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.
Tuimbe wimbo una dakika 4 tu, si ndio? Angalia hapo mikono juu, una dakika 4 tu. Mikono juu kama unampenda Yesu. Nyosha juu kama unampenda Yesu. Mikono juu kama unampenda Yesu. Nyosha juu kama unampenda. Watu wote mikono juu, mikono juu na makofi, pigeni juu, pigeni juu kina mama, vigelegele, vigelegele kina baba, piga miluzi, piga miluzi, watu wote mikono juu, mikono juu na makofi, pigeni juu, pigeni juu kina mama, vigelegele, vigelegele kina baba, piga miluzi. Ye kanisa lijae shangwe, kelele na vifijo, tumsifu Bwana Yesu kwa nderemo na nyimbo, chara za solo na bezi, kina dada transi, please vuvuzela, piga na matarumbeta, zomali zeze kinubi.
Yeah. Msifuni Bwana kwa maana yeye ndo anastahili kuabudiwa. Acheni kuhangaika na miujiza feki ya manabii wa uongo. Watu wote mikono juu, mikono juu na makofi, pigeni juu, pigeni juu, kina mama vigelegele, vigelegele, kina baba piga miluzi, piga miluzi, watu wote mikono juu, mikono juu na makofi, pigeni juu, pigeni juu, kina mama vigelegele, vigelegele, kina baba piga miluzi. Yeah, kanisa lijesha kelele na vifijo, tumsifu Bwana Yesu. Wale mwana nyimbo chara za solo na bezi, kina dada kazi, liza vuvuzela, piga na matarumbeta, zoma zeze kinubi, matari firimbi, vuma baragumu, matoazi na santuri, madimba na mitindo yote, ngoma na staili zote, nyimbo kwa kabila na jamaa na lugha zote za mataifa yote ya ulimwengu huu. Tumsifu yeye tu, tena kwa sauti kuu, kwani ni yeye tu peke yake anastahili sifa za mioyo yetu tukazie duniani, zifike mpaka enzini, zifanyike manukato safi ya mpendeze, naye akatumwagie mibaraka kele kele. Kweli Yesu ni mwamba, ni mwamba wa miamba, matendo yake makuu kueleza nimeshindwa, ni kwa jinsi ya ajabu, viumbe vyote kaviumba, jina lake ndilo kuu, tumepewa kuliomba. Kweli Yesu ni mwamba, ni mwamba wa miamba, kashinda kifo na mauti, yuhai kafufuka, yeye ni nguvu ya ushindi. Wokovu tumepata wanadamu, tunamsifu pamoja na malaika. Mikono juu kama unampenda Yesu, nyosha juu kama unampenda Yesu, mikono juu kama unampenda Yesu, nyosha juu kama unampenda Yesu, mikono juu kama unampenda Yesu, nyosha juu kama unampenda Yesu. Sifu Yesu kama hautamsifu tena, acha kujibana bana, nini una hofu tena? Mwambie jirani yako Bwana usinigasi, rafiki nipe nafasi, nataka kujinafasi. Huu ni muda wa kumsifu Yesu aliyekubali kutufia msalabani ili tu atuokoe. Hali yake kila kiumbe ambacho kinao mwili bado umekaa kwa bora na kupa wewe, using'ang'anie kiti yote jua cha kuketi, njoo mbele, ingia kati, cheza bila wasiwasi. Kusifu kuna wapasa wale wanyofu moyo, sio mimi nisemaye, ni maandiko yasemaye, imeandikwa na Yohana, Luka, Marko na Mathayo. Yesu alipoingia Yerusalemu mjini kampanda mara akiwa barabarani, watu wengi walitoka katika majumba yao wakaja kumlaki na matawi wameshika katika mikono yao pia na mavazi yao wakatandika njiani. Mfalme Yesu akapita akaingia mjini, wakapiga makelele huku wakimwimbia, Hosana, Hosana, mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Sasa wewe ni nani upingane na maandiko? Jitambue mwanadamu, Yesu ndiye Mungu wako, usipomsifu wewe hayo mawe yatainuka yatamsifu Kristo. Simama hapo ulipo, fanya fujo takatifu, kimsifu Bwana wako, mpe hizo sifa zako zote za moyo wako. Watu wote mikono juu, mikono juu na makofi, pigeni juu, pigeni juu, kina mama vigelegele, vigelegele, kina baba piga miluzi, piga miluzi, watu wote mikono juu, mikono juu na makofi, pigeni juu, pigeni juu, kina mama vigelegele, vigelegele, kina baba piga miluzi. Juu kama nampenda Yesu, nyosha juu kama nampenda Yesu, mikono juu kama nampenda Yesu, nyosha juu kama nampenda Yesu, mikono juu kama nampenda Yesu, nyosha juu kama nampenda Yesu.
Unaringa shauri yako, lakini Yesu ana vyombo. Tupige Yesu makofi na vigelegele. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa tena neema ya kukutana jioni ya leo, na kwa unyenyekevu mkubwa ninakupongeza sana kwa kuwepo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninakupongeza sana kwa kuwepo. Leo ni siku ya nne ya kongamano letu zuri la baraka, na ambalo naamini litakutoa mahala na kukuvusha mahala pengine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunatamani kuona matokeo kwenye maisha yako. Tunatamani kuona unavuka salama na unaanza upya pamoja na Mfalme Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na tumependelewa. Tumependelewa, hatukustahili. Tumebaki sasa tunahesabu masaa kuvuka mwaka mwingine. Wewe na mimi ni nani? Nikiwa ibadani hapa, tumesha tuingia hapa. Napigiwa simu na mshirika wangu ananiambia, baba, naomba maombi na kaka yangu ni mgonjwa sana, yuko hospitalini sasa hivi, hali ni mbaya. Kwa hiyo usione ni kawaida. Usione ni kawaida, huu ni upendeleo. Na kama upendeleo, Yesu ana kusudi na wewe. Yesu ana mpango mzuri na wewe. Kuna mahali ambapo anataka akuvushe. Kuna mahali ambapo anataka akuvushe na kusudi la kulitumikia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini leo nataka nitembee kwenye pointi ya sita inayosema unapotaka kufanikiwa lazima uwe na imani kubwa kwa Mungu au uwe na imani kubwa kwa Yesu. Kanuni ya sita, ili ufanikiwe lazima uwe na imani kubwa kwa Yesu. Lazima uwe na imani kubwa kwa Mungu wako. Imani kubwa. Na shida inayotutesa sasa hivi, imani. Imani. Imani imepungua sana kwa watu. Wanataka watembee kwa kuona, wanatamani waone vitu vinavyoonekana. Ukimtajia mtu mambo makubwa, haamini. Haamini. Lazima tuwe na imani kubwa. Na pale anasisitiza ili mzae sana lazima mkae ndani ya nani? Ya Yesu. Maana yake unapokaa ndani ya Yesu, uamini hakuna lisilowezekana kwa Yesu. Sema amina. Lazima uamini kwamba hakuna lisilowezekana kwa Yesu, yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Hakuna ambalo Yesu haliwezi. Yesu anaweza mambo yote. Usitegemee akili zako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ili ufanikiwe lazima imani yako iwe kwa nani? Kwa Yesu. Na uamini kwamba Yesu atafanya. Uamini kwamba Yesu atafanya. Haijalishi mazingira unayopitia ni aina gani. Hayo mazingira yasikutishe. Amini kwamba Yesu atafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi natamkaga vitu vikubwa mpaka mke wangu aniamini. Juzi pale kanisani kuna uwanja mkubwa sana pale. Nikasikia unauzwa. Alipofika pale mara kwanza tu nikaanza kusema uwanja ni wa kanisa. Huu uwanja ni wa kanisa. Huu uwanja ni wa kanisa. Hata ninapoomba na uzunguka, napima na hatua zake, wakati watu wanafikiri kwamba ninatembea kawaida, kumbe naomba huku nateka. Nasema uwanja ni wa nani? Wa kanisa. Na yule mwenye uwanja akatangaza kuuza milioni 50, milioni 50. Kaambia Yesu, milioni 50 kwako ni ndogo sana, ndogo sana, ndogo sana. Na mimi natangaza hakuna mteja atakayekuja hapa, wakija wote wakimbie. Huu uwanja ni wa nani? Wa kanisa. Sasa leo asubuhi kuna dalali akanipigia simu, akawa anahitaji maombi. Nikaenda kwake kuomba, nikaenda kuomba naye. Kaomba naye, nikaomba naye, ndo ananiambia sasa, mchungaji, Maana naye nilimwambia, akaniambia ule uwanja unauzwa huu ungekuwa mzuri sana kama kanisa mngeupata. Nikamwambia kanisa sasa hivi ndio tunaanza, hili ni kanisa changa, hatuna fedha. Hizo milioni 50 ni kweli hatuna, lakini uwanja tunauhitaji. Ndio ananiambia bwana, ule uwanja wako mwenye uwanja amesema hauzi. Akasema hiyo ni hatua ya Galilaya namba 1. Amesema uwanja hauzi. Wale wote ambao walikuwa wanakuja pale wametangazia kwamba hauzi. Nikasema kinachofuata nimesha ukamata, hakuna wa kununua uwanja, ni wa kanisa. Na mimi naamini wa kanisa. Milioni 50 zitapatikanaje? Yesu anajua zitapatikana wapi. Sina haja ya kuumiza kichwa changu. Sina haja ya kuwaza. Naamini kwamba fedha zitakuja. Na wewe amini mambo makubwa. Amini mambo makubwa. Maana mwingine ukimuuliza unatamani kwa shida, labda ni shida ni mtaji, unatamani uwe na mtaji wa shilingi ngapi? Angalau ningepata 500,000, milioni 1. Milioni 1 hela mboga. Tamka vitu vikubwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sema hapa nahitaji nikiwa na mtaji mdogo sana, angalau milioni 200, milioni 300 ndio mtaji mdogo sana. Hiyo ndio imani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sio unakuona maono madogo kama kuku. Kuku anaangalia tu mwili hapo, ukimwekea mwili hapo ndege na mtego na kamata. Wewe uwe na imani kubwa kwamba katika lolote unalolitaka kwa Yesu inawezekana. Inawezekana. Na Yesu anawaambia kaeni ndani yangu ili vitu vikubwa, ili mzae sana. Maana yake ili ufanikiwe sana, muamini Yesu kwa mambo makubwa. Muamini Yesu kwa mambo makubwa. Muamini Yesu kwa mambo makubwa. Hata kama kwenye ukoo wenu hakuna ambaye ashawahi kununua gari, wewe ndio utakuwa wa kwanza. Wewe ndio utakuwa wa kwanza, na sio yale ya lala hoi. Tangaza mambo makubwa kwamba nitakuwa na usafiri mzuri wenye kiwango. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Imani iwe kubwa, na Mungu anatembea na wenye imani. Ndio maana kwenye Waebrania anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Na anasema mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo unapomwendea Yesu, amini kwamba Yesu yupo na atafanya. Amini yupo na atafanya. Na atafanya katika mazingira gani? Katika mazingira ya kushangaza watu. Watu watakapokuona washangae, umepita pitaje, umepenyaje? Huyu ndiye Yesu. Huyu ndiye Yesu. Amefanyaje? Kila mtu ashangae, imekuwaje? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Imekuwaje? Yesu anataka afanye vitu vya kushangaza kwenye maisha yako. Je, wewe umekaa mkao wa kushangaza watu? Nikupe taarifa, kaa mkao wa kushangaza watu 2026. 26 uwashangaze watu. Uliyembeba hashindi na chochote. Kamuulize Musa ilikuwaje? Kamuulize Musa ilikuwaje? Musa amekutana na bahari. Yesu akataka kuwashangaza wa Misri na kushangaza wana wa Israeli. Anamuuliza Mungu, bahari iko wapi? Mungu anamwambia piga bahari. Alipopiga bahari, barabara ilitokea au ikutokea? Ilitokea au ikutokea? Kwa nini wasipige lile ambalo liko mbele yako? Kwa jina la Yesu kapige sasa, njia ipatikane. Kapige sasa, njia ipatikane. Kama ni mwanamke unalia mchumba, piga. Chukulia Yesu wa kawaida. Yesu sio wa kawaida. Ndio maana mimi nashangazwa na mtu ambaye anataka kukaa mazingira ya kawaida. Jana au juzi nikasema sisi sio mafungu ya nyanya. Mafungu ya nyanya ukienda sokoni ukiambia 500 yote yanafanana. Sisi hatutakiwi kufanana. Lazima tuwe na vitu vya kushangaza. Lazima tuwe na vitu vya tofauti ili Mungu wetu ajulikane. Ili Mungu wetu apewe sifa. Ili Mungu wetu apewe utukufu. Sema amina. Sisi sio Yesu. Sio Yesu wala kusema kwamba nisaidie na mimi nikusaidie. Yesu asaidie.
Amina.
Nisaidie na nikusaidie hapo ni chooni. Sioni ndio chooni ndio najisaidia. Huyu Yesu anaweza. Mwambie mwenzako Yesu anaweza Bwana. Yesu anaweza Bwana. Na kama anaweza 26 akuvushe, 26 afanye, 26 atende, 26 akuinue, 26 akustahilishe, 26 arudishe heshima. Ile heshima iliyopotea 26 irudi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukiwa na Yesu ni raha. Ukiwa ndani ya Yesu wewe ni zaidi ya yoyote. Unajua alichoniambia tena yule dalali, nilienda kumwambia asubuhi, akaniambia tena jambo la kunifurahisha sana. Akaniambia bwana, kuna na mtu amepigwa stroke hapo. Nikasema ni nani huyo? Akasema kuna mtu alikuwa anacheza na kanisa hapa. Ulipokuja ulikuwa unaomba pale, unaomba pale, amepigwa stroke akafa ghafla. Alafu anasema aliyemuua nani? Ni mchungaji. Nikasema hilo ndio neno la Bwana. Hilo ndio neno la Bwana. Wajue kwamba mchungaji yupo. Sio unakuwepo kwenye mtaa, wajue hata kuna mlokole hapo, ni aibu. Unakuwepo kwenye nyumba mmepanga wapangaji wengi, lakini hawajui kwamba mlokole hapa. Wajue kwamba yuko mlokole. Wajue kwamba yuko mlokole. Sasa kwenye ule mtaa, kwenye ule mji wa Kibiti sasa, kila mtu ukikutana naye sasa unafahamu ni mchungaji. Aliyetangaza mchungaji ni nani? Wenyewe ndio wanatangaza yule mchungaji anayewanyonga wale, yule mchungaji mwenye upako wa kunyonga. Kwa hiyo Yesu ifike mahala akurejeshee neema, arejeshe upako kwako, arejeshe heshima, arejeshe kustawi, akurejeshe ile heshima iliyopotea. Jina la Bwana libarikiwe. Yeremia anasema wala usitegemee akili zako, ategemea akili zake amelaaniwa. Yeremia 17 utasoma kwa wakati wako, mstari wa 5. Usitegemee akili, usitegemee ufahamu, mtegemee Yesu. Mnanielewa vijana? Usitegemee nguvu zako, mtegemee Yesu. Mtegemee Yesu. Usitegemee akili, tegemea Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo lazima tuamini Yesu na tumweke kwenye viwango vya mambo makubwa, ndio atafanya, ndio atatenda. Kwa hiyo inua imani yako. Nikuombe 26, imani yako iinuliwe juu. Imani yako iwe juu. Uanze kuona mambo makubwa. Uanze kuona mambo makubwa. Uanze kuona matokeo makubwa, na itawezekana. Itawezekana. Kwa hiyo ili uzae sana, ili uzae sana, lazima umwamini Yesu. Tena sio kwa mambo madogo haya. Tunatamani kuzaa sana. Inua imani yako kwa Yesu. Inua imani yako kwa Yesu. Amini mambo makubwa. Lakini jambo la pointi ya 7, natamani leo ni angalau nisogee kidogo. Pointi ya 7. Pointi ya 7. Pointi ya 7. Ili uzae sana au ustawi sana, lazima uwe mtii na mnyenyekevu. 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 Anaposema kaa ndani yangu, maana yake ukae ndani ya Yesu, mtii huyo Yesu. Unyenyekee kwa huyo Yesu. Unyenyekee kwa Yesu, uwe mtii kwa Yesu. Utii. Utii kwa Mungu. Utii kwa mchungaji wako. Utii kwa viongozi. Utii kwa mambo yanayoendelea kanisani. Unyenyekevu. Na kinyume cha kukosa unyenyekevu ni nini? Kinyume cha unyenyekevu eti kiburi. Ina maana sasa uondoe nini? Ondoa kiburi, weka unyenyekevu. Huyo mnyenyekevu. Na Yesu anasema ninawainua wanyenyekevu, ninawapa nini? Neema. Lakini ninawashusha wenye nini? Kiburi. Kwa hiyo ili tuone matokeo, ili tustawi, hakikisha unajipuni. Kataa ile hali ya kiburi, maana wanadamu tuna asili ya kiburi, utu wa kale. Waswahili wakasema ukitaka kujua tabia ya mtu, ukitaka kujua tabia ya mtu, mpe fedha. Mpe fedha, utajua tabia ya mtu.
Kama ana kiburi mpe fedha. Ndio utajua kwamba kumbe ana kiburi. Kama najiona unamuona mnyenyekevu sana, baba mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, anapiga na magoti. Sasa Mungu aachilie neema. Hajawahi kukamata milioni 2, akamata milioni 5 pa. Tutashangaa na sauti imebadilika, baba mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji anamwambia, bwana hongera umepata sauti. Ya Bwana, tunamshukuru Mungu. Hii neema hii. Unajua mtu tayari amepanda huyu. Tayari amepanda. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mnyenyekevu na mtii kwa Mungu. Na tumekosa mambo mengi kwa Mungu kwa sababu ya kukosa nini? Utii na unyenyekevu. Ili tuinuliwe, ili tustawi, lazima tung'ang'ane kuendelea kunyenyekea. Endelea kuwa mtii, endelea kunyenyekea, endelea kunyenyekea. Unapoendelea kunyenyekea ndivyo Yesu anaendelea kukuinua. Ndio kanuni hiyo, kwamba unapoendelea kunyenyekea ndivyo unaendelea kuinuliwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unyenyekevu unampandisha mtu, unyenyekevu unampandisha mtu sana. Unyenyekevu unamsababisha mtu apokee kibali. Unyenyekevu unaleta kibali. Unyenyekevu. Unyenyekevu unaleta kibali. Unyenyekevu unakufanya uendelee kumuona Mungu. Kule Njombe, mzee wa kanisa akapandisha kiburi. Anza kupandisha kiburi. Anasema mimi ndio mwenye nguvu hapa. Mimi ndio mwenye nguvu hapa kanisani. Nikitamka chochote kinatokea. Sasa anatamka hivyo, mimi niko chuoni. Anapambana mama mchungaji. Mama mchungaji awe chini sana, yeye aonekane mzee wa kanisa ndio mwenye nguvu kanisani. Alafu anaongea maneno magumu, anasema Mungu ametupa mchungaji mzuri, mchungaji mwenye kibali, mchungaji kijana, lakini mke wake hafai. Mke wake hafai, sijui alimuokota wapi. Nikasema amefikia hapo. Amefikia hapo baba namna hiyo. Mke wangu anaongea kwenye simu analia. Naambia siendi kanisani. Nikamwambia ukienda kanisani, kanisa la mzee wa kanisa hilo. Nikamwambia kanisa ni la Mungu. Yesu ndiye aliyetuita. Aliyekuita mzee wa kanisa. Nikamtia moyo nikamwambia nenda kanisani mke wangu. Alafu mimi nakupenda sana. Tena nilifungisha ndoa madhabahuni, ukavaa na shela ile nzuri ya fedha nyingi. Najua mama wanahitaji sifa. Yule aliyemwambia umetukota wapi? Mume wake ndo anamtia moyo, anamwambia nilikuvalisha na pete tena ya dhahabu ya gramu 2. Wengine wanapovalishwa zile zinazopoka, mimi niligharamikia. Kwa hiyo wewe ni wa thamani sana kwangu. Achana na mzee wa kanisa. Hapo akatiwa moyo, akapata na ujumbe wa kwenda kuhubiri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nikaendelea kumuombea, nikajua kuna roho inalitafuta kanisa, inataka kuliangamiza kanisa. Nikaja nikakutana naye. Ukikutana naye ndo ananyenyekea, mchungaji wangu, ndo anaongea maneno mazuri, lakini ukitoka hapo. Sasa nikakaa naye nikamuonya, nikamwambia jirekebishe. Usipojirekebisha unapelekea ni pabaya. Nakwambia akaendelea na kiburi. Akaacha ibada akakaa nyumbani. Nikamwambia unakwenda kufa mwanangu. Naona kifo kibaya sana kwako. Najua mama mtu mzima mwenye wajukuu ameanza tabia za umalaya tena na vijana wadogo. Mtu ambaye ashaokoka na kujazwa Roho Mtakatifu. Alafu sasa shetani alivyo mbaya, mabinti zake walikuwa hapo nyumbani watatu, wote wakapigwa mimba huko hapo nyumbani, ndio anawalea. Machungu. Mume wake amevuruga, mume wake akavuruga naye akaenda jirani hapo hapo akaongeza mimba ndogo. Amepigwa vibaya. Ondoa kiburi kwenye maisha yako. Kiburi kinamwangamiza mtu. Kiburi kinamfanya mtu anuke. Kiburi kinamfanya mtu thamani yake iondoke. Uwe mnyenyekevu, achana na kiburi. Kiburi kinaangamiza, kiburi kinaua.
Leo hii ninapoongea naye ana mapitia magumu sana. Wewe mabinti wote wako hapo nyumbani, hakuna anayehangaika nao. Wewe mama ndo hangaike nao. Baba naye amekukimbia, amekwenda nyumba ndogo. Amekuachia mizigo yako hapo nyumbani. Mabinti watatu wote ni walikuwa wameokoka, wanaimba na kwa kanisani. Maana kilichofanya tena Yesu akasirike sana, yeye ameacha kuja kanisani, akawakataza na mabinti zake, akamwambia ni marufuku kwenda kwenye ile kanisa. Nikasema amewakataza kuja kanisani, ataona cha moto. Wote wamebeba mimba wako nyumbani. Tuachane na kiburi. Kiburi kinaangamiza, kiburi kinaua. Vijana tuachane na kiburi. Kama umepewa hicho kipawa, nyenyekea. Kama umepewa karama ya uimbaji, nyenyekea. Kama umepewa karama ya kupiga vyombo, nyenyekea. Kama umepewa karama ya kuseti vyombo, nyenyekea. Ndipo utainuliwa zaidi. Nani leo mafundi mitambo? Nyenyekeeni wapendwa. Yesu atawainua sana. Yesu atawastawisha sana. Lakini kitakachofanya muinuliwe sana unyenyekevu. Achaneni na kiburi. Kiburi kinaangamiza, kiburi kinaua. Kwa hiyo hakikisheni mnanyenyekea, acheni na tabia za kiburi. Kiburi kinaangamiza. Kiburi kinamfanya mtu arudi shimoni kabisa. Ndio maana Yesu anasema ninawainua wanyenyekevu, bali wenye kiburi ninawashusha sana. Kwa hiyo tunyenyekee katika lile ambalo Mungu anakupa neema ya kufanya, fanya kwa unyenyekevu. Kama ni mwanakwaya, fanya kwa unyenyekevu. Kama mpiga vyombo, piga kwa unyenyekevu. Kama ni mwana praise, imba kwa unyenyekevu. Kama ni chochote unachofanya ndani ya kanisa, onyesha unyenyekevu, ndio neema ya kuinuliwa inashuka. Unafikiri Mungu anashindwa kufanya mambo makubwa kwako? Mungu anashindwa kufanya mambo makubwa kwako? Hashindi. Lakini akiangalia moyo wako ulivyo tu, anakuhurumia, anasema ngoja nicheleweshe hizi baraka tu. Maana nikimpandisha kama tu ikipatikana lotion ya bei tofauti na siku hiyo na mabega anafanya, nikimpa ile. Bwana atusaidie. 2026 ni mwaka wa kuinuliwa, lakini tuwe wanyenyekevu. 26 ni mwaka wa kustawi sana, lakini tuwe wanyenyekevu. Tujifunze kwa Yesu, tujifunze kwa Baba yetu, tujifunze kwa Mungu wetu. Alikuwa mnyenyekevu na sisi tuwe wanyenyekevu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Siri ya kuinuliwa ni kunyenyekea. Alafu sasa unyenyekevu hauondoi hadhi ya mtu. Hivi mnanielewa? Unyenyekevu haukuondolei uzuri ulionao. Kama ni mama, kama ni dada, ukiwa mnyenyekevu uzuri hauondoki. Maana mwingine anafikiri nikiwa mnyenyekevu sana kuna vitu vitaondoka. Haviondoki, ndio vitakuwa, ndio vitaongezeka. Kama ni mwanaume, unyenyekevu haukushushi thamani yako uwe mwanamke. Unyenyekevu unaendelea kukustawisha sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatutaka tuwe wanyenyekevu, tunyenyekee katika mambo yote, tuwe wanyenyekevu, tutamwona Mungu sana, tutainuliwa sana, tutastawi sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unyenyekevu na imani. Unyenyekevu na imani. Unyenyekevu unamfanya mtu awe karibu na Mungu. Kilichomfanya Daudi akacheza mbele za mkutano, akacheza mpaka mke wake akadhibika nini? Akakadhibika nini? Alinyenyekea, hakuona ufalme wake, hakuona heshima alionayo, alimuona Mungu wake ni zaidi ya ufalme, Mungu wake ni zaidi ya chochote. Kwa hiyo akacheza. Unyenyekevu unamfanya mtu afanye jambo lolote kwa uzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah. Unyenyekevu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Na Waibrania 2:3 wanasemaje? Kitabu cha waraka kwa Waibrania 2:3. Waraka kwa Waibrania 2:3.
Tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, Ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Ndio. Kuokoka ni kuonyesha unyenyekevu. Kwa hiyo ili tupone lazima turudi kwenye asili yetu. Asili yetu ni nani? Yesu. Turudi kwa muasisi wetu. Muasisi wetu ni nani? Yesu. Kwa hiyo turudi tunyenyekee. Anasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu? Maana yake kuna hatua ya kujitambua hapa. Kuna hatua ya kujitambua, urudi kwenye asili, kwenye kunyenyekea, kwenye kutambua thamani ya wokovu. Wokovu unamfanya mtu awe mnyenyekevu. Wokovu unamfanya mtu kiburi kiondoke. Sema amina. Wokovu. Tuhakikishe kwamba tunapambana kuwa wanyenyekevu. Tunapambana kuwa wanyenyekevu. Tuachane na tabia za kiburi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Natamani tupate muda wa kutosha kuomba. Natamani tupate muda wa kutosha kuomba. Na jioni ya leo yuko mtu mmoja ambaye Roho Mtakatifu anatamani amfinyange. Amfinyange upya. Aondoe zile tabia zinazozuia baraka za kimungu. Aondoe zile tabia zinazosababisha Mungu asitembee naye. Tunahitaji kuwa wanyenyekevu. Tunahitaji kuwa watii. Tunahitaji kujinyenyekesha kwa Mungu wetu. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu ni wewe. Mungu mwenye nguvu. Mungu aendelee kukufanya mtu mkuu. Kilichomuinua Yusufu ni unyenyekevu. Kilichompandisha Daudi ni unyenyekevu. Unyenyekevu ulimtambulisha Daudi. Unyenyekevu ulimtambulisha Daudi. Unyenyekevu ulimtambulisha Daudi. Jamani, Roho Mtakatifu akunyenyekeshe. Jamani, Roho Mtakatifu akunyenyekeshe. Jamani, Roho Mtakatifu akunyenyekeshe. Jamani, Roho Mtakatifu akunyenyekeshe. Mwambie naomba neema ya unyenyekevu. Naomba neema ya unyenyekevu. Kataa kiburi. Kataa kiburi kwenye maisha yako. Kataa kiburi. Kataa wokovu wa mazoea. Kataa kiburi. Kataa kiburi. Omba neema ya unyenyekevu. Omba neema ya unyenyekevu. Omba neema ya unyenyekevu. Omba neema ya unyenyekevu. Kataa kiburi. Rekosha kaya. Rebo sheke. Risa samano. Rapapoko shia tayama. Finyanga Bwana, finyanga. Ondoa kiburi. Ondoa kiburi kwenye mioyo yetu. Ondoa majivuno. Ondoa majivuno. Kiburi kinaondolewa. Roho Mtakatifu anaondoa kiburi. Roho Mtakatifu anapanda unyenyekevu ndani yako. Jiachilie kwake. Jiachilie kwake, jiachilie kwake. Jiachilie mbele za Roho Mtakatifu. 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 Mwambie nitengeneze. Mwambie nitengeneze. Mwambie nifinyange. Mwambie nifinyange. Mwambie nifinyange. Mwambie nifinyange. Mwambie Roho Mtakatifu nifinyange. Mwambie Roho Mtakatifu nifinyange. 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 Ninakataa utu wa kale. Ninakataa tabia za kale. Ninakataa tabia za kale. Ninakataa tabia za kale. Omba unyenyekevu. Isamano. Yetamano seke. Isa sano wesa. Yetamaino wesaita. Isetori moria kaina. Yetamao yasa. Yeselino maina. Yanamamo. Yetamaya. Isetaiwo kuria. Yesoria kaina. Yetamowo. Yesandayama. Ina sekete. Isesano. Yetamamo ria kaina. Finyanga Bwana. Finyanga Yesu.
Kiburi kinafanya watu watembee kwenye ukame. Kiburi kinafanya watu wawe watasa, wawe tasa. Kiburi kinafanya kanisa liwe tasa. Kiburi kinalifanya kanisa liwe tasa. Vile vitu vya kimungu havionekani, zile baraka za kimungu hazionekani kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kiburi kinalifanya kanisa liwe tasa, kanisa liwe kame, kanisa litembee nyikani. Kiburi kinalifanya kanisa litembee nyikani. Kiburi kinakufanya usitembee nyikani. Kiburi kinakufanya usione baraka za Mungu. Rababu. Yesu, litamie kanisa lako. Yesu, lirehemu kanisa lako. Yesu, lifinyange kanisa lako. Finyanga wa mama, finyanga wa baba, finyanga vijana, finyanga mabinti, ondoa kiburi.
Injili ifike, ifike, ifike.